Mbunge wa Geita Vijijini Joseph Kasheku almaarufu kama Msukuma ametoa ombi kwa Wizara ya TAMISEMI huku akimlenga waziri husika Innocent Bashungwa kuweza kufika jimboni kwake na kushuhudia namna ambavyo majengo yameweza kutelekezwa licha ya serikali kuweza kutoa bilioni 2 kwa lengo la ukamilishwaji wa majengo ya halmashauri, lakini bado majengo hayo hayajakamilika kwa kile anachokidai ni uzembe wa wasimamizi. Hebu msikilize hapa mwenyewe akizungumza, lakini kumbuka kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Mimi ni Castos Busolo.
Nimetembelea jengo hili, ni ofisi ya halmashauri ya wilaya mpya ya Geita hapa Nzera. Pesa hii tumeletewa mwaka 2021 mwezi wa tatu wa pili, shilingi bilioni 1. Tukaanza ujenzi, tukawa tunafukuzana na mwezi wa sita kwamba hela zingebaki kwenye bakaa zingerudishwa serikalini. Lakini unaweza kuona haya matirio yana miaka 2, hizo nondo zina miaka 2, hivi vyote vina miaka 2. Ukifungua ile store pale ina cement ina mwaka, yaani matirio yako hapa yote. Na bahati nzuri tena Mheshimiwa Rais juzi tulivyoitwa Ikulu, mimi nililalamika nikasema, Mheshimiwa, sisi halmashauri hizo tutenga mpya hatuna ofisi, tunafanyia kwenye majengo ya kuazima ya hospitali, tunaomba tupate pesa ya kumaliza. Tumeletewa tena bilioni, lakini unaweza ukaona jengo limetelekezwa namna hii. Hakuna mtu anajali na kwa nini limesimama, hakuna mtu anauliza. Sasa ni vizuri zaidi kama wasimamizi waliopewa kusimamia kazi hawawezi, tumwambie basi pengine rais atuletee watu competent na utendaji kazi tunaoutaka. Haiwezekani mtu ametupa pesa bilioni 2, bilioni 1 imemaliza mwaka, tumeongezwa nyingine, hakuna hata dalili. Matirio hayo yote tunaona mpaka hii ni karibia 70,000 imetupwa tu na imeweza hapa hapa kwenye mvua. Vitu vingi unaona nondo zinaharibika, zinajaa kutu. Humo ndani tuna simenti zaidi ya 2,000. Sijui itakuwa imeganda au nini, mimi sielewi. Na watu wote hapo, tuna engineer, tuna afisa mpango, tuna nani, wote wako hapa. Kwa mimi niombe waziri wa TAMISEMI Innocent Bashungwa uje uone kama ni sahihi kuchezea pesa ya serikali design hii. Ufunge ziara Bashungwa kabla ya budget, vinginevyo kwenye budget nitakung'ang'ania. Uje unisaidie uone hili ni jengo bilioni 2 ya serikali, na mpaka leo sisi halmashauri tunaishi kwenye majengo ya hospitali ambayo yangetibu watu binadamu. Rais ametafuta hela ametuletea, hakuna mtu anajali jengo limetelekezwa tu kiasi hiki. Sio kwamba hatuna hela, tuna hela ya kulipa mafundi kila kitu, toka mwaka jana hatujawahi kukosa hela. Imekuwa kisingizio, mara generator mara nini, uongo mtupu. Kila mtu anapita hapa, sijui hawaoni. Ukija kufungua humo ndani utakuta simenti karibia 200 100 imeganda. Nimuombe sana waziri wa TAMISEMI Bashungwa, special chonde, kabla ya kwenda kwenye kamati, njoo uone hili jengo unisaidie. Ninachokitaka ni ofisi ijengwe. Nani mzembe? Huu ndo ujumbe wangu. Bilioni 2, Mheshimiwa Rais, nilivyokuomba pesa ulinipa hapa. Bilioni 1 umeleta tena juzi. Ile moja ya zamani hawaitumii, umeongeza tena zingine. Matirio inaoza. Mfano mzuri tumesimama hapo, unaweza ukaona hii ni mali ya serikali. Unaweza ukapiga picha zile nondo. Miaka 2 mchanga ule vimekuwa kama visuguu. Sio kwamba hatuna chochote, matofali hapo, kila kitu kipo, mirundo imegeuka kuni. Kona kuomba sana Mheshimiwa Waziri, njoo chonde, kuna pesa ya serikali hapa bilioni 2 kwa ajili ya hiyo ofisi. Hakuna mtu anajali, tumetelekeza. Wote wanapita, wakaguzi wote wakipita wanaona, hawasemi shida iko wapi. Nataka waziri, na kuomba sana waziri wa TAMISEMI Bashungwa, njoo mwenyewe, usitume mtu uone, halafu tu discuss kwamba ni sahihi pesa ambayo ingepelekwa kwenye mikoa mingine. Tumepewa bilioni 2, badala tumshukuru rais kwa kukamilisha ofisi, tunakamilisha kwa kuchungulia matirio yaliyotelekezwa hapo mwaka mzima.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.